Tunaongeza huduma ya usafiri wa anga, lakini pia ule muda waliokuwa wanautumia kwa ajili ya safari. Saa nyingine walikuwa wanaunganisha ruti kutoka hapa Dar waende labda Nairobi, waende Ethiopia, alafu ndio waende South Africa. Kwa maana hiyo sasa muda ambao utatumika na watu watakaokuwa wakisafiri kwa ajili ya shughuli mbalimbali Afrika Kusini kwamba utakuwa umepungua. Kwa maana hiyo tunategemea tuongeze tija katika uzalishaji kwa wananchi wetu, watu mbalimbali, shughuli za viwanda, shughuli za kilimo na kadhalika. Kwa maana hiyo huduma hii itakuwa inaimarika vizuri sana. Kwa hiyo tumejipanga hivyo, na sio Johannesburg peke yake, lakini tutakwenda muda sio mrefu India, tutakwenda muda sio mrefu kule China. Kwa hiyo niwahakikishie tu Watanzania kwa ujumla wake kwamba mmeshuhudia tumekuwa na zoezi la kununua ndege na tunaendelea kununua ndege. Lengo ni kutatua changamoto ya usafiri ili sasa tuweze kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu.
Siku ya leo ni siku muhimu sana kwa Air Tanzania, kwani tunakamilisha hatua moja muhimu katika kufungua vituo vyetu vya kusini mwa Afrika. Tulianza na Lusaka na Harare, sasa tunaenda Johannesburg. South Africa ni mwekezaji mkubwa kwa Tanzania. Ni kati ya wawekezaji wanaongoza Kenya, South Africa, China. Na kuwepo kwetu South Africa kwa usafiri wa urahisi wa Air Tanzania ni kuimarisha biashara kati ya Tanzania na Afrika Kusini. Vile vile Afrika Kusini ni moja ya vituo vikubwa vya utalii kwa Afrika. Cape Town hasa ile Table Mountain. Safari zetu za kwenda Afrika Kusini ni pamoja na kuunganisha vituo hivi muhimu vya utalii. Tuna migration, the World Wonders Migration ya Serengeti, tuna Table Mountain South Africa, Cape Town. Kwa safari hizi ni za kuimarisha utalii.